Zidi kupokea baraka teletele kusonga mbele. Iwapo hukuwa na furaha, basi hivi umepata furaha ndani ya moyo wako. Aya, ila kabla niweze kusonga mbele, mgeni wangu tayari yupo kwenye laini ya simu. Naona kuna baadhi ya rafiki washaanza kuchangia pale. Ningependa tu kuweza kuzungumza kuhusiana na huu ujumbe ambapo kuna mama mmoja ambaye aliweza kupotea ambaye jina anafahamika kama Joyce Salama Zombo, ana umri wa miaka 36, ni mkazi wa Majengo Mapya Malindi, na anadaiwa kutoweka mikononi mwa mhudumu wa bodaboda katika eneo la stage ya Ngala mjini Malindi mwendo wa saa 3 siku ya Jumapili. Alikuwa ameweza kuvalia dera la pink, nywele za kichwa amenyoa, rangi yake ni maji ya kunde, ana akili tahira. Atakayemuona tafadhali aweze tu kuwasiliana na jamaa zake kupitia nambari zifuatazo: 0795112991 au 0732945411 au uweze kupiga tu ripoti katika kituo cha polisi kilicho karibu nawe, na hivyo itakuwa salama tena sana, uweze kupata mpendo wao. Kwenye laini ya simu ni ndugu yangu John Paul. Ujambo ndugu yangu?
Naam, King'ori, habari ya leo?
Mzuri sana, nimekuweka hewani na swala kuu tunazungumzia tu kuhusiana na bill ambayo imeweza kutolewa pale ili kuweza kuregulate ile conduct ya fundraisers kama way tu ya kuenhance transparency na kuweza kumanage zile funds ambazo zimeweza kuwa collected.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kabla tuweze kuingia kwa hili swala, ningependa uweze kujiintroduce na rafiki aweze kufahamu kwa zaidi.
Naam, kwa watazamaji wetu na kwa wasikilizaji wa Lulu FM, wasikilizaji wote, naitwa John Paul Obonyo kutoka shirika la Haki Yetu. Mimi ni afisa mtendaji katika kitengo cha ardhi, makao na usimamizi bora wa rasilimali.
Naam.
Asante.
Asante sana. Sasa kuhusiana na hili swala ambalo sasa hivi wanataka kuregulate bili ambayo rais ataweza kuweka sahihi yake na akiweka itakuwa imeweza ku get into action. Je, unaonelea kwamba itakuwa inafinyilia uhuru wa hawa ambao wanafanyisha hizi michango?
Naam, mjua kwanza lazima tuelewe kuwa tuko na katiba ya nchi ya Kenya. Katiba hii inapeana haki mbalimbali na majukumu pia vile vile.
Naam.
Kwa hivyo rais akitia sahihi mswada huu ikawa sheria, ndio itakuwa ni vyema kuwa itaweza kuregulate ama kutoa mwongozo ulio sawa kwa wale ambao wanafanya hizi harambee. Ya pili ni kuwa kwa nini tumekuwa na hii mswada umekuja bungeni?
Naam.
Tunajua mbunge wa Ndaragwa Bwana Jeremiah Kioni ndiye alikuwa mwanzilishi kama ile mwanakamati wa Implementation Oversight Committee.
Naam. Naam.
Nia ilikuwa ni Wakenya wengi walikuwa wameanza kulalamika kwa sababu ya masuala ya kutapeliwa kwa hizi harambee.
Naam.
Kwa hivyo wameintroduce level nyingine ya usawa ama kukua ile uwazi tuseme. Na katiba ya Kenya inazungumzia kuangalia article 201 na 202 public finance.
Naam.
Pesa yote ambayo inahusu umma lazima kuwe na uwazi na kuwajibika ndani yake, kuonyesha kuwa vile inavyotumika lazima iwe inajulikana. Ndiposa ni introduce level accountability na ofisi ya Auditor General kuweza kuhusika. Kwa hivyo rais akitia mkataba, akitia sahihi mkataba, mswada huu itakuwa ni sawa, kwa sababu itakuwa inapatia Wakenya mwongozo ulio sawa katika masuala ya harambee.
Naam.
Asante.
Asante sana Bwana John Paul. Na tukizungumzia hili swala la hizi michango, tunaona kwamba kuna baadhi ya wale ambao waliweza kufanya michango kama vile kuweza kutaka fence ya shule iweze kuwekwa, basi ya shule iweze kuwekwa, kununuliwa, na mpaka wa leo bado kuna hizi michango ambazo zilikuwa zinaendelea.
Naam. Naam.
Je, kuna haja wao kuweza kuchukuliwa sheria kali kabla ya hii bill kuweza kuget into action?
Naam. Okay, tuelewe kuwa hii bill wakati rais atakapotia sahihi itakuwa sheria, na ni vizuri kuwa yeyote ambaye anataka kufanya mchango lazima ijulikane kuwa ni nani, tarehe, maana lazima aweke ile inaitwa application kwa ile national committee ama katika county tunakuwa na ile tunaita county policing authority ambaye mwenyekiti ni governor, na kama mwenyekiti ni governor then lazima uweke application yako siku 21 kabla ya ile shughuli ambayo unanuia kutekeleza.
Naam. Naam.
Kwa hivyo utakuwa tumejua vyema nani ambaye atakuwa katika harambee na nani ambaye atahusika na ni target yako ni pesa ngapi. Kwa hivyo kwa wale ambao wanataka kufanya mradi kwa sasa, sheria bado haijapitishwa. Kwa hivyo wako na huru wa kuweza kufanya ile shughuli wanayotaka kwa manufaa ya umma.
Naam. Aha.
Kwa hivyo tukumbuke kuwa ni mswada ambao unataka unanuia kuleta ile uwazi katika hali hii.
Naam. Aha.
Lakini swali kuu ni kama kuna nia njema. Kwa mfano tuangalie sehemu za Mshongoleni dispensary.
Aha. Aha.
Sehemu hiyo wanataka kuweka aina fence. Na fence hiyo unapata kuwa aspirant mmoja amejitolea anataka kufanya shughuli hii.
Naam.
Kama anataka kufanya shughuli hii kwa niaba ya umma, je, tutamzuia?
Naam.
Lazima tufuate sheria ambazo sheria imewekwa kweli. Kwa hivyo inabidi tuangalie njia gani ambayo itakayofuatwa watu waweze kupata huduma.
Naam.
Kwa hivyo kama ni nia njema niendelee, kama ni njia fiche hatuna budi.
Aha.
Naam, karibu.
Na tukizungumzia hili swala tunaona kwamba kuna baadhi ya wanafunzi ambao wameweza kufanya KCSE pale na KCPE. Na kuna baadhi ya marafiki wengine, kuna baadhi ya watu ambao hawajiwezi na hizi process zote za kwenda kutafuta barua, sijui barua ofisi gani, wale ndugu zetu wa kuangalia masuala ya kuweza kuregulate hizi harambee, iwapo huu mswada utaweza kuingia into action ama ku take place. Je, unaona itakuwa shida kwa hawa ndugu zetu ama dada zetu kuweza kutafuta hizi stakabadhi ili kuweza kupata usaidizi wa kuweza kufanya hizi harambee?
Tukumbuke kuwa sheria hii ina target public. Public ni nani?
Naam.
Kama inahusu ndoto ya umma, zile functions za family na private events zile za kifamilia hazitakuwa subjected katika hii sheria ikipitishwa, I mean, rais akitia kidole.
Naam.
Kwa hivyo kama ni shughuli ya harambee ya pale nyumbani na ni familia ina organize, kumbuka hii ni kwa wajibu wa kuweza kusaidia mtoto.
Aha.
Kwa hivyo lazima hii komiti kwanza ijitokeze wazi, kwanza iweze kufanya uhamasisho wa kisawasawa, watu waweze kutofautisha. Ukisema umma, public ni kila mmoja, si ndio?
Naam.
Sisi sote tuko katika public domain.
Aha.
Kama ni family event ama private event, inaonyesha kuwa wewe hufai kufuata sheria pale kupata leseni, kwa sababu nipate license ndio kamati ile iweze kuamua kama nitapewa au sitapewa.
Aha.
Hapo kidogo kuna utata, maanake hata wabunge walikuwa wanajiuliza kwa nini hivyo. Ndiposa Kioni, Mheshimiwa Kioni akaelezea kuwa family and private events zitakuwa subjected katika swala hili, lakini bado kuna utata, maanake watu bado hawajaelewa.
Naam. Aha.
Ndiposa baada ya sheria kupitishwa, rais akatia kidole ikawa sheria, mswada ikawa sheria, ni vyema kamati ile ianze kuweka mikakati kulingana na mujibu wa sheria wa Article 10 ya katiba, zile tunaita National Values and Principles of Governance, kuwa lazima kwanza waweze kuhakikisha kuwa kila mmoja anaweza kupata habari.
Naam.
Kwa njia ipi? Waweze ku conduct ile tunaita public participation. Na county government, serikali zetu za county ziko na mfumo ama directorate of mambo ya public participation kuweza kuhamasisha wananchi waelewe kwanza. Pili, baada ya kuelewa, tunajua kuwa sasa kila mmoja atakuwa anajua kabla nijihusishe na swala la harambee, ni kitengo gani ambao mimi niko katika kitengo ipi.
Naam.
Kama nitahusisha mheshimiwa wa mbunge wa eneo fulani, hiyo tunajua kuwa lazima nipate ruhusa kutoka kwa ile kamati.
Aha.
Pili, kama ni familia tu na watu wengi wana target wala wanasiasa, manake au ndio wanataka kupata ile mileage, inakuwaje hiyo balancing of both sides, kuwa niko na harambee ya family lakini nalika mwanasiasa na ni kwa niaba ya shule.
Naam. Aha.
Je, nahitaji kupata leseni? Sidhani kama itakuwa ni sawa. Lakini kama ni harambee ya kanisa, kanisa inafanya harambee na inaalika wanasiasa, lazima ipewe leseni kwanza kwa ile utambulisha nani ambaye atakuwa anakuja, target yao ni pesa ngapi, na wajue kuwa pesa ambao watakusanya itakuwa subjected to tax.
Aha. Naam.
Ndiposa Auditor General atakuja kufanya ile tunaita auditing.
Aha.
Maana ile pesa lazima iweze kuingia katika serikali iweze kupata share yake.
Asante sana. Ningependa tuweze kushikia hapo, kisha tutakuwa tunarudi baadaye baada ya kuweza kupata pumziko fupi.
Okay.
Asante sana Bwana John Paul.
Habari za biashara.